Yes, bana, mambo vipi? Asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe, na kama bado hakikisha tu umejiunga nasi kwa kugusa neno ambalo lipo chini ya video hii lililoandikwa subscribe. Nikukumbushe tu PC Online Lodge ndio sehemu pekee yenye mazingira tulivu na vyumba vya kisasa zaidi. Wanapatikana pande za Katoro Geita, pembezoni mwa kituo cha polisi Katoro. Bana, hii leo kulikuwa na michezo kadha wa kadha ya ligi kuu soka Tanzania ambayo imepigwa, tukishuhudia mchezo wa mwisho Wekundu wa Msimbazi Simba akiweza kuibuka na ushindi dhidi ya Azam. Na mara baada ya michezo ya hii leo ambayo imepigwa Machi 4 mwaka huu 2020, msimamo wa ligi kuu soka Tanzania upo kama ifuatavyo. Wekundu wa Msimbazi Simba wameendelea kusalia katika kilele cha msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa wamefikisha jumla ya alama 68. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 26. Azam FC wameendelea kusalia katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania wakiwa na jumla ya alama 48. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 26. Young African wanashikilia nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 47. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Namungo FC wanashikilia nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 47. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Coastal Union wanashikilia nafasi ya tano katika msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 42. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 26. Polisi Tanzania wanashikilia nafasi ya sita katika msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 40. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Kagera Sugar wanashikilia nafasi ya saba wakiwa na jumla ya alama 38. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 26. JKT Tanzania wanashikilia nafasi ya 8 wakiwa na jumla ya alama 38. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Nafasi ya tisa inashikiliwa na Biashara United ambao wana jumla ya alama 38. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 26. Ruvu Shooting wanashikilia nafasi ya 10 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 38. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 28. Nafasi ya 11 inashikiliwa na Tanzania Prison ambao wana jumla ya alama 34. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 26. Lipuli FC wanashikilia nafasi ya 12 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 29. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Alliance FC wanashikilia nafasi ya 13 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 29. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 26. Mtibwa Sugar wanashikilia nafasi ya 14 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 28. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 26. Mbeya City wanashikilia nafasi ya 15 wakiwa na jumla ya alama 27. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 26. Ndanda FC wanashikilia nafasi ya 16 wakiwa na jumla ya alama 26. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Mwadui FC wanashikilia nafasi ya 17 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 24. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 24. Mbao FC wanashikilia nafasi ya 18 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 22. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 26. KMC FC wao wanashikilia nafasi ya 19 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 21. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 25. Na nafasi ya 20 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania inashikiliwa na Singida United ambao wana jumla ya alama 12. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 26. Ebana, huo ndo msimamo wa ligi kuu Tanzania mara baada ya michezo ya hii leo ambayo imepigwa hii leo Machi 4 mwaka huu 2020. Niachie maoni yako katika sehemu ya comment chini ya video hii kuhusiana na msimamo huu wa ligi kuu Tanzania, lakini kumbuka tu kujiunga nasi ili uweze kuwa wa kwanza kupata update na taarifa mbalimbali za michezo na burudani ambazo zinakuwa zinatokea.